Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man sara ala nahjihi waqtafa atharahu ila yawmiddin, amma ba'd. Ndugu zangu, leo tunaendelea na darsa la tafsiri ya Qur'ani kama kawaida. Tupo katika sura As-Saffat ambayo ni sura ya 37 kwa mpangilio wa Qur'an, na leo tutakuwa katika aya ya 75 ambapo Allah tabaraka wa taala anazungumzia kisa cha Nabii Nuh, ndio anaanza kumzungumzia hapa. Anasema Allah tabaraka wa taala, walaqad nadana nuhun falani'mal mujibun, hakika ametuita sisi Nuh, falani'mal mujibun, na bora wa wenye kumwitikia ni sisi. Yani ametuomba sisi Nabii Nuh, basi sisi ndiyo wenye kumjibu. Wala falani'mal mujibun. Wanajainahu wa ahlahu, na tukamwokoa yeye Nabii Nuh na watu wake, min alkarbi alazim, kutokana na matatizo makubwa. Waja'alna dhurriyatahu humul baqin, na tukakifanya kizazi chake ndicho chenye kubakia. Watarakna alayhi fil akhirin, na tukaacha juu yake, yani sifa njema kwa watu waliokuja baadaye. Salamun ala nuhin fil alamin, amani iwe kwa Nabii Nuhu kwa viumbe vyote. Inna kadhalika najzil muhsinin, hakika sisi namna hiyo tunawalipa wenye kutenda matendo mema. Innahu min ibadina almu'minin, hakika yeye Nabii Nuhu ni katika waja wetu waumini. Thumma aghraqna al-akharin, kisha tukawagharikisha wengine. Ndugu zangu, hapa tumesoma kama Allah ambavyo anavyozungumza, lakini utakuta kwamba kuna matukio mazito yaliyokuwa yametokea katika mitume ambayo Allah amezungumza kwenye Qur'ani kwamba amefanya da'wa miaka mingi sana, lakini mafanikio ya wafuasi yalikuwa ni machache, ni madogo. Ni Nabii Nuh alayhi salatu wassalam. Allah anasema kwamba huyu Nabii Nuh alikuwa analingania watu wake miaka 950, lakini pamoja na hivyo hakupata wafuasi wa kutosha. Kwa riwaya zinazungumza wengine chini ya laki, wengine laki na kidogo, kwa maana ni wafuasi wachache, kwa sababu miaka 950 sio masihara. Wewe angalia katika mtaa wanaoishi, aliishi miaka 100 ni nani? Labda ni mtu mmoja, tena yuko huko sijui mtaa gani kwa ndani huko, mpaka upande bodaboda uingie. Pengine ni mtu mmoja tu.
Sasa wamepiga miaka 950, kwa maana wakati ule wao walikuwa pia wanaishi sana, lakini hakupata wafuasi wa kutosha, mpaka akaghadhibika Nabii Nuh kwa sababu alitumia zile different strategies katika kuwalingania watu wake. Aliwafuata kwa siri, yani ile secret call kama mtu alivyofanya mmoja mmoja kuwalingania katika haki, wengi wakakataa. Akawafuata kwa dhahiri, ile public call kama mtu alivyofanya kwa dhahiri, lakini pia wengine walifanyaje? Walikataa. Wakafanya vituko vingi sana mpaka sasa mwisho akaghadhibika Nabii Nuh alayhi salatu wassalam, shikwa na hasira, akamwomba Mola wake, Mola wangu mimi sasa nimeshindwa, sasa fanya kazi yako, kazi umenituma niifanye, mimi nifanye vya kutosha, lakini sasa nimefanyaje? Nimeshindwa, nimesarenda. Alighadhibika, akataka Allah tabaraka taala waangamize wale watu ambao walikuwa wametumwa kwao. Na Allah naye akamjibu dua Nabii Nuh, kwa sababu hapa Allah anasema kwamba walaqad nadana Nuhun, manake alituomba sisi Nabii Nuh kwamba ya Allah, mimi nimefanya dawa usiku na mchana, nimelingania kwa siri na dhahiri, lakini hakuna aliyokubali kuja katika Uislamu isipokuwa wachache sana. Falam yazidhum duai illa firara wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyaba. Ilikuwa hata akiambiwa pia na masikio hivi vidole masikioni kwamba wasisikie kabisa, kwa namna alivyokuwa anafanya vitu. Mwisho Allah, Nabii Nuh akasema kumwambia Allah, la tadhar ala alkafirin, la tadhar, kwa maana usifanyeje, usiache kabisa kwa hawa makafiri, na kafiri na dayara, usiache katika makafiri nyumba hata moja. Akasema baadhi ahli ilmi dayara, maana hata mtu anayezunguka zunguka, anayepiga piga miseri au raundi raundi pale mtaani, usimwache hata mmoja dayara. Kwa nini? Asema innaka intadharhum yudillu ibadak, ukiacha jamaa watapoteza waja wako na kizazi chao atakachokipata pia ni hicho hicho cha ukafiri. Kwa hiyo usiache hata mtu mmoja. Tupo eh? Sasa Allah akamwitikia mwito wake, akaambiwa atengeneze jahazi. Yaani kisa Nabii Nuhu kimetaja katika baadhi ya sura nyingi tu. Kuna sura Hudi, sura mbalimbali. Sura Nuh imetaja kisa chake. Akaambiwa tengeneza jahazi. Ilipotimia jahazi, wale wote waliomkubali wakaingia kwenye ile jahazi. Sawa jamani? Isipokuwa mtoto wake pia katika waliokataa, mtoto wake alikuwa ni mmoja wapo. Mwanangu, njoo upande jahazi. Asema, baba bwana, saawi ila jabalin ya'simuni min alma, nitapanda mlima mrefu sana, maji hatonifikia huko, mlima utanikinga na maji. Mwanangu, la asima al-yawma min amri Allah, leo hakuna hifadhi na amri ya Allah, utaangamia tu, njoo upande jahazi. Safina Nuh, man rakibaha naja, atakipanda jahazi hili itakuwa amefanyaje? Ameokoka. Akakataa. Allah asema fakana minal mughraqin, akawa katika watu ambao wameangamizwa. Kwa hiyo dua nzito aliomba Nabii Nuhu ile Allah akaijibu. Namna alivyoijibu Allah akaanza kuangamiza wale watu. Ikanyesha mvua na alafu ardhi akaitoboa, wafajjarna al-ardha uyunan faltaqa al-ma ala amrin qad qudir. Kwa hiyo maji ya mvua yale ya juu na yale ya chini akakutana, chini maji yanatoka, juu maji yanateremka. Kilichofanyika pale nini? Wakaangamia watu wa Nabii Nuhu ambao hawakuwa wamemkubali. Kwa hiyo jahazi liko majini huko, baadaye ndio jahazi likaja likakwewa. Sasa kile kizazi ndio Allah anasimulia hapa, anasema waja'alna dhurriyatahu Humul baqin, yani tukakifanya kizazi chake ndicho chenye kubakia. Ukienda kwenye Ibn Kathir utakuta wametaja kwamba katika watoto waliobaki na Nabii Nuhu kuna Sam, kuna Ham, alafu kuna Yafith, ambapo ndio hao wakatoa vizazi vilivyopo leo. Yani huyu Sam anasema ni katika wale ambao waliopata yani kizazi kile cha Waarabu na watu wengine weupe weupe. Kina Ham ndio kizazi cha watu weusi, sawa. Na wengine wale kina Yafith wakataja kwamba ni kina Yajuji wa Majuji na kina na wengine wengine Aturki. Na kwa hiyo hawa watatu hawa ndio ambao kama baadaye wakaeneza kizazi kilichopo baada ya kile kilichopita kufanyaje, kuangamizwa. Kwa hiyo waja'alna dhurriyatahu humul baqin watarakna alayhi fil akhirin, kwa tukaacha sifa njema kwa watu waliokuja wengine baadaye. Salamun ala nuhin fil alamin, amani kwa Nabii Nuhu kwa viumbe vyote. Inna kadhalika najzil muhsinin, hakika sisi hivyo ndio tunavyowalipa wenye kutenda mema. Innahu min ibadina almu'minin, hakika Nabii Nuhu ni katika waja wetu ambao ni wema, ni waumini. Thumma aghraqna al-akharin, kisha tukawaangamiza wengine. Hawa kina nani hao? Ni wale ambao hawakumkubali Nabii Nuh, Allah aliwaangamiza. Ikitajwa al-gharq maanake ni kuangamizwa kwa maji. Kwa sehemu za pwani wanaita kufa maji, wamekufa maji huko, maanake wameghariki. Lakini kuna wengine al-khasfu maanake ni kuangamizwa kwa kudidimizwa. Kwa hiyo hawa walifanyiwa al-gharq kwa sababu maji yalikuja juu na chini ya kuangamiza wote. Wa inna min shi'atihi la Ibrahim, na hakika katika jamaa zake kuna Nabii Ibrahim. Idh jaa rabbahu biqalbin salim, pindi alipomjia Mola wake kwa moyo uliosalimika. Biqalbin salim. Idh qala li abihi wa qaumihi, kumbuka aliposema Nabii Ibrahim kumwambia baba yake na watu wake, madha ta'budun, mnaabudu nini? Aifkan alihatan duna Allah turidun. Aifkan yani ni uzushi. Alihatan duna Allahi turidun, ay turiduna alihatan duna Allah, nataka waungu wa kuabudu asiyekuwa Allah tabaraka wa taala. Yani nazusha tu kwamba huyu ni Mungu tunamwabudu, huyu siye, hatutaki huyu. Aifkan alihatan turidun, duna Allah turidun, manake turiduna alihatan duna Allah, nataka waungu asiyekuwa Allah wa kuabudu. Kwa ni ibada ambazo wanazizusha. Akawahoji Nabii Nuh. Nabii Ibrahim alikuwa ni mtu ambaye ana hoja sana za kuwafanya wale watu wafikirie. Akawaambia, fama dhannukum birabbil alamin, hebu niambieni kuhusu huyu Mola wa viumbe vyote, Mola wa ulimwengu wote, huyu naye mnamchukuliaje? Fama dhannukum birabbil alamin. Katika mitume ambayo imepata shida na watu wake ni huyu Nabii Nuh. Kuna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam vile vile, kuna Nabii Musa. Hawa ulul azmi hawa watu wao wamewasumbua sana. Sasa huyu Nabii Ibrahim baba yake alikuwa ni mtu wa masanamu, kwamba anayachonga vile vile, anayaabudu na jamii yake kwa ujumla. Sasa siku moja, maanake walitaka na yeye ashiriki nao katika ibada za kuabudu masanamu. Walikwenda mfano kama hapa Morogoro, labda muende Mikumi au muende sijui wapi, sehemu ambazo kidogo ni za naita picnic.
Kwa nini labda study tour zinaenda labda maeneo fulani. Sasa wakaenda katika sehemu ya kustarehe, mambo ya kwenda kuenjoy kama mnavyosema, na pia ilikuwa imeandaa vyakula vya kutosha tu, lakini wakaviweka pale kwa wale waungu wao katika jumba ambalo lilikuwa ndani yake kuna yale masanamu, wakaviweka vipate baraka pale. Wakitoka huko sasa, wakirudi wanafanyaje? Wanapiga, twende twende huko Ibrahim. Anasema ah, jamani, mimi hapa. Allah anasimulia, anasema fanadhara nadhratan fi nujum, akaangalia juu katika nyota. Hii katika lugha ya Kiarabu manake ni kuangalia katika kufikiria. Hata hivi wakati mwingine unaweza ukafikiria, utaenda nafikiri, unaangalia juu juu kuna nini? Sasa Nabii Ibrahim nadhara nadhratan fi nujum, maanake aliangalia katika mbingu juu, yani katika nyota huko, kama ikawa anafikiria kwamba hawa ni wajibu vipi ili mimi nisiende, alafu masanamu niyavunje, ni wajibu namna gani? Faqala, akasema inni saqim, mimi naumwa, mimi ni mgonjwa. Sasa mimi ni mgonjwa hapa. Fatawallau anhu, wakamuacha, wakaachana naye. Mudbirin, wakampa mgongo, kwa maana wakaachana naye wakaondoka, wakenda katika sherehe zao huko, wana celebrate si vitu gani wenyewe. Nabii Ibrahim kumbe yeye hajakusudia kwamba ni mgonjwa anaumwa hivyo. Wengine ahlul ilm wanasema hapa inni saqim, manake mimi nina maradhi ya moyo kwa namna nyinyi mnavyoabudu asiyekuwa Allah, najisikia vibaya sana. Inni saqim, manake ahlul ilmi pia wamejadili, je, Nabii Ibrahim amesema uongo? Amesema saqim kwamba yeye ni mgonjwa wakati si mgonjwa. Lakini pia wakati mwingine katika Uislamu uongo unafaa kwa kila ambaye amesoma Uislamu anajua kwamba kuna maeneo unaweza ukatumia uongo strategically ili mafanikio makubwa yaweze kufanyaje, yaweze kufanikiwa. Imetajwa katika vita, mtu pia kumdanganya mkewe imetajwa. Sasa tuseme kwamba natakiwa tu mdanganye tu mke, kwamba kila mara unamdanganya. Yaani kuna mazingira kwamba kusema ukweli ndoa nayo imekufa hapo hapo. Kama katika vita kusema ukweli, na silaha gani, mko wapi, si mmekwisha. Kwa kuna mazingira ambapo kama utasema ule ukweli, mazingira kama ya vita nini, basi itakuwa umekwisha. Au katika kusuluhisha naruhusiwa kusema uongo. Sasa Nabii Ibrahim akasema inni saqim, mimi naumwa. Watu wakamwacha. Alipomwacha sasa akaangalia washaondoka, akasema yeye sasa mtanitambua. Faragha ila alihatihim, akaenda kwa miungu yao. Kufika pale faqala, akasema ala taakulun, mbona hamli? Simekuwa msosi huko. Ala, mbona hampigi vyombo kama mnavyosema? Why don't you verbalize? Kwa nini hamli? Ala taakulun, ma lakum la tantiqun, mna nini? Mbona hamzungumzi? Mko kimya. Yeye anajua kwamba hivi vitu haviongei, lakini kuna kitu ambacho amekitega. Faragha alaihim darban bil yamin, yani akawaendea hao, yani hiyo miungu kwa pigo la mkono wa kulia, yani kwa maana kwa pigo la nguvu. Alichukua shoka afa akawatandika kwa mkono wa kulia hapa kwa nguvu, sio left, bil yamin, mkono ambao kwake una nguvu zaidi.
Kwa maana akayafanyaje? Akayavunja vunja. Vunja vunja kabisa, vunja vunja. Kwenye aya nyingine utakuta illa kabira lahu, kubwa lao hakuliua, hakulivunja vunja, akaliwekea shoka kwenye bega tu, alafu huyo akaondoka. Yani ujanja ujanja tu hapa na pale, ile ana create yani hoja. Faaqbalu ilayhi yazifun, wakaja kumwelekea yeye Nabii Ibrahim hali ya kuwa wanakwenda kwa haraka, yani ile mbio mbio. Wewe ndio ulofanya hivi na hivi. Maana katika aya nyingine walijadiliana wakasema, sami'na fatan yuqalu lahu Ibrahim, kuna kijana mmoja tumemsikia anaitwa Ibrahim, huyo ndio alikuwa akihitaji mabaya vibaya masanamu yetu, itakuwa ndio huyo huyo, hakuna mwingine. Wakamfuata, wewe ndio umevunja masanamu yetu. Yeye hajakubali tu moja kwa moja kwamba yeye nimevunja, akatoa hoja, hakukubali tu. Hapa akasema qal ataabuduna ma tanhitun, mnaabudu mnachokichonga. Yaani machonga chonga hapa, sijui mkono hapa, pua nini, alafu sema huu ni Mungu. Ataabuduna ma tanhitun, mnaabudu mnachokichonga. Wallahu khalaqakum, na Allah ndiye aliyekuumbeni nyinyi. Wallahu khalaqakum wama ta'malun, na mnaoyafanya. Allah ndiye aliyokuumbeni. Kwa nini mnaabudu kitu ambacho hakina maana yote? Yaani yeye akawazidi hoja. Katika sura nyingine aliwauliza kwamba muulizeni mkubwa wenu, yani mkubwa wao muulizeni, pengine anaweza akatoa majibu, nani aliovunja hao wenzake wadogo wadogo ni nani? Sasa kwa mtu mwenye hasira akiambiwa hivyo anafanyaje? Si atamani sijui akufanyaje pale. Ila wengine wakaingiwa na akili kwamba ni kweli, inakuwaje yeye ni Mungu alafu amekaa anavunjwa vunjwa tu? Yaani Mungu hawezi hata kujisaidia yeye mwenyewe, yani hata kufanya chochote anavunjwa vunjwa, atakuwa si Mungu. Kwa hiyo alijenga kama hoja fulani hivi kwa kuacha shoka katika sanamu moja katika masanamu yale ya pale. Walipoona kwamba wameshindwa hoja na kweli yeye ndo aliovunja kwa majibu yale, wakatoa amri sasa wale wakubwa wao, qalu ibnu lahu bunyana, wakasema mtengenezeni au mjengeeni jengo, alafu alquhu fil jahim, muingize katika moto. Yani muandalie sehemu nzuri tu, alafu muikoke moto safi, alafu mtumbukize pale. Faalquhu fil jahim fa aradu bihi kaida, wakataka kumfanyia vitimbi huyu Nabii Ibrahim. Faj'alnahumul asfalin, Allah sema tukawajalia wao ni katika watu wa chini kabisa. Kwa maana sasa pale ambapo waliamua wataka Nabii Ibrahim amtie motoni, akamwomba Mola wake. Sasa wakati anarushwa pale, kabla hajatua katika moto, yuko angani, Allah akaleta amri yake kwamba ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, ewe moto kuwa baridi na uwe na amani kabisa kwa huyu Ibrahim. Basi alipotumbukia mle ndani wala hakuungua, akawa yuko vizuri tu mpaka moto wote ukaisha, ikawa anajikumuta tu, yuko vizuri fresh, anatoka zake. Wafikiri unakuwa na hasira kiasi gani? Wale wajua kwamba huko jamaa tayari huko. Sasa alipoona mazingira haya hanifai tena, akaona ahame. Allah anasema hapa, waqal inni dhahibun ila rabbi sayahdin, mimi sasa naondoka naenda kwa Mola wangu ataniongoza. Rabbi habli minas salihin, e Mola wangu wa haki, e Mola wangu mlezi, nipe mimi katika watoto wema. Habli minas salihin.
Fabasharnahu bighulamin halim, tukampatia bishara Nabii Ibrahim ya mtoto mpole mwenye ilmu ambaye ni Nabii Ismail. Ndugu zangu, katika watu ambao walichelewa sana kupata watoto ni Nabii Ibrahim. Sawa? Pia kuna Nabii Zakaria. Sasa Nabii Ibrahim huyu, wakati anasema Ibn Kathir, wakati ana miaka 86 ndo anampata Nabii Ismail. Sasa miaka 86 sio jambo la kitoto, sio umri mdogo, kiasi kwamba wakati anabashiriwa mtoto mke wake pia hakuamini, lakini hivyo ndio ilivyokuwa. Kwa hiyo ghulamun halim, wanasema ahlul ilmi, huyu ni Ismail alayhi salatu wassalam, ndio mtoto wa kwanza wa Nabii Ibrahim. Alafu akaja akampata Ishaqa baadaye, wanasema baada ya miaka 13. Alimpata Nabii Ishaq akiwa na miaka 99. Nabii Ibrahim ana miaka 99 anampata mtoto wa pili anaitwa Ishaq. Na katika Uislamu au dunia hii tuliokuwa nayo leo, hawa watu waliokuwepo leo ambao Allah amejalia mitume katika Waarabu na katika Mayahudi, basi kizazi cha huyu Nabii Ibrahim. Nabii Ismail ndio ambapo alimpeleka kule Makkah al-Mukarrama, akaishi kule kizazi mpaka na Adnan kule. Lakini huku Palestina ambako alikuwa anakuishi na Nabii Ibrahim ndio kulipokuwa na huyo Ishaq. Ishaq akapata Yaqub. Yaqub ambaye ndio Israeli akapata watoto 12. Tupo eh? Ndio akaitwa wana wa Israeli. Kwa hiyo alipozaliwa au alipopewa utume Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mayahudi hawakupenda. Walijua kwamba mtume atatoka kwa nani? Upande ule wa Ishaqa, upande wao ambao ndio wanaopigia debe. Lakini kumbe wakatoka upande huu mwingine wa Ismail, hawakupenda. Kwa hiyo huyu Ismail alipofikia katika ile miaka ya ukubwa sasa, Allah anasimulia anasema, falamma balagha ma'ahu sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara. Alipofikia wakati wa ukubwa, asai wanasema ni umri ambao ni tayari ni mkubwa. Falamma balagha al-kibar, wakasema hivi katika Ibn Kathir, au falamma balagha as-sin alladhi kana yamshi ma'ahu, ile miaka ambayo anakwenda naye huku na kule, bado ni kijana ambaye ashakuwa bale, anafanya majukumu tayari, ni mkubwa. Nabii Ibrahim akaota usingizini kwamba anamchinja. Sasa asubuhi kulipokucha, akaja akamwambia, inni ara fil manami anni adhbahuka, mimi nimeota usingizini kwamba nakuchinja wewe. Fandhur madha tara, tazama unaonaje? Yaani nakuta kama vile anamshauri hivi, ni lugha tu ambayo ni ya upole, lakini anajua kwamba yeye ni mtume na ile amri ni amri, ile ndoto ni amri. Na Nabii Ismail na anajua kwamba baba yangu haoti ndoto ambayo si ya kweli, huwa anaota ndoto ambayo ni ya kweli. Sasa ni kama lugha fulani hivi ambapo wewe kiongozi, wewe mwalimu, wewe nani unapata lugha ya kuongea na wale watu ambao wako chini yako. Madha tara, unaonaje? Japokuwa na maamuzi yako, lakini hebu washirikishe. Madha tara. Achukulia nafasi ya Nabii Ismail kwamba ni ya kwako wewe, sawa, kwamba wewe ndio kama Nabii Ismail, alafu baba yako sasa ndio kama Nabii Ibrahim, anakuambia madha tara, waonaje mwanangu, nimeota nikuchinje. Jibu lako lingekuwaje? Ungemwita mchawi?
Salala, kumbe baba siku hizi naye ameshaanza mambo yake, anaingia Freemason. Lakini Nabii Ismaili akasema, qal ya abati fa'al ma tu'mar, e babangu, fanya ulichoamrishwa. Basi nimeambiwa nichinje, nichinje, fanya ulichoamrishwa. Satajiduni insha Allahu minas sabirin, utanikuta mimi apendapo Allah katika watu ambao ni wenye kusubiri. Insha Allah, akitaka Allah mwenyewe, ndio alokuambia unichinje. Asema mwenyewe akitaka, mimi utanikuta nimetulia vizuri tu na utanichinja, hakuna tatizo lolote. Falamma aslama, wakati waliposalimu amri wote watu wawili, watalahu liljabin, na akamlaza kiuso uso, yani hapa kwenye bapa la uso pakawa pamegonga chini kama mtu anasujudu vile. Hakumlaza kubavu bavu, ili amchinjie huku kwenye kisogo, asimuone usoni, manake ndio mwanawe alikuwa wa pekee, halafu amepewa mtihani kama huo. Ukitembelea Ibn Kathir, yule mtoto wakati ashalazwa kwa babake, babangu, innahu laysa li yani thawbun tukafinun, innahu laysa li thawbun, mimi sina nguo ambayo unaweza ukanikafini isipokuwa nguo yangu hii niliyokuwa nayo. Sasa nafikiri ni busara ukanivua kwanza, maana kama amevaa kanzu nyeupe, ungenivua kwanza hii kanzu. Baada ya kuivua sasa, ukishamaliza kunichinja, utaitumia nguo hii kama vile sanda, hata tukafinani, uweze kunikafini. Sisi tungesema kama hivyo jamani, acheni mitume itwe mitume, usidharau. Basi Nabii Ibrahim akasema sawa, ngoja nikuvue kanzu. Wakati anaandaa kumvua kanzu sasa, ndio Allah anasema wanadainahu, tukamuita yeye Nabii Ibrahim, aya Ibrahim, ewe Ibrahim we, qad saddaqta ru'ya, hakika umesadikisha ndoto. Inna kadhalika najzil muhsinin, hakika sisi namna hii ndio tunavyowalipa wenye kufanya matendo mema. Inna hadha lahuwa albala'ul mubin, hakika huu ni mtihani ulio wazi kabisa. Wafadainahu bidhibhin adhim, tukamkomboa na kondoo mkubwa aliyetimia ambaye yuko safi kabisa. Kwa alipoangalia hivi akakuta bonge la kondoo, sio kijikondoo cha ajabu ajabu. Bidhibhin adhim, amesifiwa kondoo huyu kama ni kondoo aliyotimia, aliokuwa na pembe, aliojazia yuko vizuri. Ibn Abbas asema namna hii ikawa na sisi tunavyochinja pia katika idi za mfungo mosi hizi za mfungo tatu, kwenye Eid an-Nahri zile ayamu an-nahri zile, ikawa wanachinja katika hali kama hiyo, kwamba sio uchinje mnyama ambaye aliyekuwa hana maana, watu ndio wanachinja wewe, hapana. Watarakna alayhi fil akhirin, na Allah anasema kumalizia kwamba tukaacha juu yake huna Nabii Ibrahim sifa njema kwa watu wengine waliokuja baadaye. Salamun ala Ibrahim, amani iwe kwa Nabii Ibrahim. Kadhalika najzi almuhsinin, namna hiyo tunalipa ni kutenda matendo mema. Innahu min ibadina almu'minin, hakika katika waja wetu ambao ni wema. Leo tutaishia hapa, kesho inshallah tutaendelea kwamba wabasharnahu Ishaqa nabiyyan minas salihin. Sawa eh? Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.